Timu inacheza ama haitaki. Kwa hiyo sasa kama tunaomba viongozi wetu, ni viongozi wetu, ni wakuu wetu, tunawaomba, tupo chini ya miguu yao, tunawaomba sana sana sana, kama kuna jambo lolote kwenye timu wamalize.
Mchezo wa leo uwanjani, wachezaji eneo la katikati lilionekana kama lina udhaifu sana. Huenda kukosekana kwa Chama katika eneo la kiungo ndio sababu ya matokeo hafifu ya Simba.
Timu inasajili watu 30. Sasa ukiongelea Chama why? Timu inasajili watu 30, watu ni wengi, watakuwa wacheze. Kwa hiyo Chama kutokuwepo sio kuongelea hapa tena. Sasa tuna furaha leo kabisa. Ushindi wa Simba leo ni zero kabisa. Kabisa nakwambia.
Licha ya kupata goli moja.
Na hii kaka mwaka jana tukae kimya. Tutakaa sawa. Mzee wangu aliniambia Issa, chelewa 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 utakuta mwana si wako.
Kweli.
Kabisa nakwambia. Sawa. Yaani chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Ni kweli. Kizalamu hicho.
Yaani bro, yani tayari ndo mwana Azamu wale. Mwana Yanga ndo wanaenda juu tayari juu. Si ndo tutashinda.
Ni kweli.
Ndo safari ndio juu hiyo. Na mechi ndo zitakatika, muda unaenda, muda unaisha. Tuombe viongozi wetu. Tunawaomba sana. Tuko chini ya miguu yao viongozi wetu. Kama kuna jambo lolote, wakae chini waongee wamalize.
Issa, mbona ni kama umekata tamaa mapema ikiwa ligi bado ni mbichi?
No, kuna tamaa. Ni mtu ambaye anaomba juu, viongozi wa juu, maana yake mtu ana akili timamu. Viongozi wakae chini, Mo Try Again sio Babra, akae na watu wake. Sawa. Mangungu na kitu wetu, wakae chini, wakae wamalize, wakae wamalize. Kama ni uchaguzi, mimi sijui, sio kufahamu.
Issa, unahisi kuna tatizo lolote kwenye unapeleka salamu kwenye uongozi, maana yake kuna mambo ya kama yako sawa.
Yani maana yake mimi sioni mambo kama yako sawa. Sioni kabisa mambo sawa.
Maana kuna shida kidogo kwenye Simba.
Naona kama kuna mazingzongo.
Simba wana shida, si ndio?
Yani shida ipo.
Simba wana shida.
Shida ipo.
Na shida ni nini unaiona wewe kwa haraka?
Kama leo game leo umeona watu wana relax. Yani weni kabisa, yani watu hawachezi. Watu hawachezi mpira. Watu hawajitoi.
Kweli.
Bro, team ni muunganiko, ni kujitoa. Sawa?
Nilitoa yani.
Lazima uonyeshe kwa sababu mimi leo hichi hapa nataka kitu fulani. Toka mwaka jana wenzetu hawajafungwa mpaka leo.
Ni kweli.
Wenzenu Yanga.
Bro, mechi ya juzi sawa ya Singida. Sawa. We Kaseke anafoka mbele ya Simba. Unawaka eti. Afu player mnamwangalia. Bro, nembo ya Simba, klabu bingwa.
Imeuma sana ile.
Mtu ambaye ndo hii nchi anaibeba kila siku. Wewe Kaseke unafoka mbele ya Simba, unafoka eti, unafokea watu pale wachezaji. Mnamwangalia.
Issa, ina maana katika matokeo uwanjani hampati wewe unafikiri shida itakuwa kwenye sehemu ya ufundi au ya benchi la ufundi au kwa wachezaji uwanjani?
Dabi ya hapa, nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Kuanzia kwenye timu mpaka benchi la ufundi. Hapo kwa sawa. Tuwaombe viongozi wetu.
Umeongea point.
Tuwaombe. Tuwaombe.
Ongea na Mo, ongea na Mo.
Wachezaji sio mo.
Ongea.
Wachezaji tuwaombe. Kama kuna shida yoyote malizeni. Nyie hamuumii ujue. Sababu mna mishahara yenu, mna maisha yenu. Wanaumia ni watu ambao kuja uwanjani.
Kweli. Sisi hapa.
Ambao watu hawa wanatoa fedha zao.
Nyinyi.
Watu hawa wanaacha kazi zao. Watu hawa wanaumia. Watu hawa ndio wajitoa sana.
Ni kweli.
Bro, mpira sio ndoa.
Ni kweli.
Ndoa utapata mama mkwe shangazi. Mpira ni mchezo wa makosa. Dakika 90 tupate matokeo. Hamna shabiki yote duniani ambaye anapenda kufungwa.
Issa, sio kama wenzenu Yanga na Azam wako bora kuliko nyinyi msimu huu.
Wala kudraw, hakuna. Bro, sio kweli. Tuna timu nzuri?
Namba zinaongea.
Hapana. Sio namba, hapana.
Yanga mechi ya 5 hajapoteza. Sio ubora huu.
Tuna watu wazuri, shida ni hamasa na kama kuna vitu mle ndani waweke sawa.
Kwa ubora mko sawa sawa nyinyi na Yanga na Azam, si ndio?
Tuko sawa bora kabisa. Yaani zaidi sisi, sababu sisi ni klabu bingwa.
Si klabu bingwa, wewe unatufananisha na Azam.
Kabisa bro. Sawa. Kwa hiyo ukisikia Simba ni habari nyingine kabisa.
Umeona hii?
Ndio maana unaambiwa tunaomba sisi hapa viongozi wakae chini
Umeona hii? Kwa ubingwa hii.
Wakichelewa
wamalize. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Waambie muone. Kwa ubingwa hii hapa.
Yanga mkwenda shirikisho makundi, unaweza kuwapa salamu yote ya pongezi.
Umeona hii? Kwa ubingwa hii.
Pongezi hamna.
Eh?
Hamna pongezi.
Sasa kuna makundi
Ile ni failures. Kaongea bla zangu Haji Manara hapo.
kwamba
Ni failures.
Elias.
Yaani aliofeli kafeli tu bro.
Wamesema ni kombe la ruza lile.
Ruza.
mbona sherehe za kwa
Si ruza.
Ukisikia mtu
kubwa?
Kwa sababu si watoto sasa, watoto
anaambiwa tutaangalia uende ufundi au wapi, kisha feli huyo. Kisha feli huyo manake.
Ndio mnaende.
Ufundi au makenika wapi tayari kisha feli huyo.
Ruza ni umeferi yani.
Hivi VETA ukianza kuuliziwa VETA.
Sawa. Alofaulu huwa ulizwi hivyo tena. Yaani safari juu.
Ni kweli.
Anang'aa huko. Mabima ngapi? Ndio maana wala wenye suti sima kapokelewa. Sio Mengi, si maua maua hapana. Tushazoea.
Hakuna hapo.
Lakini kwa mpira huu sio Simba hawa. Hawa sio Simba.
Sasa huko kimataifa inakuwaje?
Ndio maana tunawaambia sasa viongozi. Hawa sio Simba. Kuna nini?
Issa, waambie.
Kuna kitu gani?
Issa waambie.
Ndio nasikia wa viongozi.
Issa.
Waweke sawa.
Wewe ndio Issa.
Waweke sawa.
Wewe
Sawa, waweke sawa. Umeona Club Africa?
Anaonyesha Issa huyu.
Uongozi wao wote wamejiuzuru. Wanajua maumivu ya mpira wanayajua. Wanajua washabiki wanavyoumia.
Na wachezaji wamepigika pale pale.
Bro, achana mtu ambaye anaingia uwanjani, anashabikia, alafu huyo mtu ametoa hela yake.
Anatoa hela yake, hapati chochote.
Ah, usiondoke, usiondoke.